Kwingineko, mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ameilaumu serikali akisema inapaswa kuwajibikia machafuko, vifo na uharibifu wa mali ulioshuhudiwa kwenye maandamano ya Sabasaba siku ya Jumatatu. Akizungumza huko Wanjengi, eneo la Kiharu, Nyoro alisema kuwa haiwezekani kwa serikali kudai kushangazwa na ghasia za Jumatatu na kwamba hili linaonyesha kuwa ilifanya kusudi kutochukua hatua.
The government is squarely responsible for either omission or commission. Na mwache kupea Wakenya tu story mingi kila wakati. We can see through the lines. We can see through and we know for sure either the government was involved or it abetted those crimes and criminalities. Siku ya Monday ni serikali peke yake ilikuwa inalinda mabarabara zetu zote. Kama ni serikali ililinda mabarabara, wale walipita kuchoma mali ya watu walipita wapi? Walipita wapi? And nataka kuuliza pia madugu zangu wale wanahudumia Wakenya katika serikali. You may be learned, but the people of Kenya are equally learned. You have benefited in the past by dividing Kenyans. This time round, there is no Kenyan who will hate the other Kenyan for anyone to benefit.